Bahati nzuri sisi wote sio wageni katika nchi ya Tanzania, na ndio maana unaona tumejitoa hapa kuja kuzungumza, na tunachozungumza hapa ni kitu ambacho kina ukweli wa asilimia zote. Yaani tunazungumza facts. Fact ya kwanza ambayo nafikiri itajibu majibu yenu mengi, maswali yenu mengi ambayo mmeuliza, ni kwamba hawa ambao wamekamatwa, Dr. Wilbroad Peter Slaa, Mdude Nyagali, Boniface Mwabukusi, tunaye pia Peter Madeleka ambaye alifutiwa masharti yale ya plea bargaining, Wamekamatwa kwa sababu ya misimamo yao katika uwekezaji wa mkataba wa bandari. Utazungumza mambo mengi, utapita kule, utapita kushoto, lakini kilichowaweka pale ni kwa sababu ya misimamo yao juu ya swala la bandari, na wao hawajakubaliana na hilo, na ndio maana walienda mahakamani, na mahakamani uamuzi ukatoka ambao kwa maoni yangu binafsi ulikuwa ni uamuzi wa kichakachuaji. Na baada ya kutoka katika mahakama wakaona watumie njia nyingine ya kikatiba, njia ya maandamano. Baada ya kutangaza ishu ya maandamano kwamba wana mpango wa kuandamana kama sehemu ya haki zao za kikatiba, kama sehemu ya haki zao za kisheria, mikataba ya kimataifa imetoa hiyo haki ya kuandamana. Siku mbili baadaye IGP akatoa tamko, wote mnafahamu kwamba kuna watu wamekusudia kufanya uhaini. Hii nchi ni nchi ambayo inaongozwa kwa sheria, inaongozwa kwa katiba. Nchi haiwezi kuongozwa kama bodaboda, kama unavyoendesha bodaboda. Bodaboda hawafuatagi sheria, wanahisi kwamba sheria za barabarani kama haziwahusu. Unaweza kaona barabara taa wakapita. Lakini nchi yetu haiwezi kuongozwa kama bodaboda, inaongozwa kwa sheria. Kwa hiyo mtu ambaye anafikiria, kabla hajaanza kufikiria kwamba hawa watu kwa sababu wanapinga mkataba wa bandari, je, hicho wanachokipanga, wanachosema kwamba wanaandamana, katiba yetu inasemaje? Kama wangechukua muda wa kufikiria hivyo, wala wasingewakamata kina Mwabukusi, wala wasingewakamata kina Mdude Nyagali. Kwa hiyo kwa msingi ni kwamba hawa watu wamekamatwa kwa sababu ya misimamo yao juu ya bandari. Na ndugu yangu ameuliza swali kuhusiana na uchochezi au wabadilishiwe iwe uchochezi. Makosa yote hayo ni kwa sababu ya misimamo yao. Kama wangesimama upande wa kusapoti mkataba, uwekezaji wa mkataba, wala wasingekamatwa. Na ndio maana naona hata watu waliosapoti hawajakamatwa, hawajasumbuliwa, hawajaambiwa ni wachochezi. Kuna watu hadi watu wameita watu wengine ni wapumbavu kwa sababu wana maoni tofauti, lakini hujasikia wamekamatwa. Kwa hiyo kilichowafanya hawa watu mpaka leo wako katika mikono ya polisi, tena na kuwekewa kesi kubwa kama za uhaini, ni kwa sababu ya misimamo yao juu ya mkataba wa bandari. Cha pili ambacho nafikiri ni muhimu, mimi nafikiri rais ashauriwi vizuri. Kuna watu ambao pengine wanamrudisha nyuma kwa namna moja au nyingine, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata zile 4 R's ambazo amezungumzia, kuna R moja ambayo inazungumzia resilience, ustahimilivu. Ustahimilivu ni pamoja na kusikiliza mambo ambayo huyapendi. Sasa wale ambao walikuwa wanafikiri labda watu wote kwa sababu ya mkataba wa bandari, ambao mimi kwangu nauona ni mkataba wa hovyo ambao hujawahi kutokea. Kama ulikuwa unafikiri kwamba nchi nzima watu wote wangeweza kupigia makofi, hiyo haiwezekani. Yaani hata kwenye familia unaweza kuwa na familia ukaintroduce kitu, kuna watu wanaweza kuwa na maoni tofauti. Katika nchi ya watu milioni 61 huwezi kutegemea kwamba utapata maoni ambayo yanakuunga mkono wakati wote. Lazima kutakuwa na mtu ana maoni fulani. Maoni tofauti ni sehemu ambayo ni ya kawaida kwa nchi yenye watu kama Watanzania. Kwa hiyo hatua ambazo anazichukua, na naamini kabisa kwamba amechukua hatua muhimu za kujenga demokrasia, Amefanya kazi kubwa sana, lakini hizi hatua ambazo zimefanyika kwa hawa ndugu zetu kukamatwa kamatwa zinarudisha nyuma zile hatua ambazo amezichukua. Na sisi na wenzetu tunafikiria kuomba kuonana na rais ili tufanye naye mazungumzo na pengine tumshauri juu ya mambo ambayo yanaendelea. Na nafikiri ushauri wa kwanza ambao kama wenzangu watakubaliana nao, ushauri wa kwanza ambao tutamshauri rais ni kumfuta kazi IGP na kumfuta kazi DPP, mwendesha mashtaka wa serikali, kwa sababu hao wanaenda kinyume na mlengo wake, na naamini kabisa hilo atatusaidia. Na tunaomba sasa kwa dakika mwisho kwamba aingilie kati juu ya jambo hili, kwamba mambo ambayo yanaendelea Tanzania yanaichafua Tanzania, yanarudisha nyuma jitihada ambazo anazifanya katika kujenga nchi yetu. Watu kama kina Boniface Mwabukusi hakuna ambao walikuwa wanawafahamu wakati wa watu wachache walikuwa wanawafahamu wakati wa Magufuli, wakati wa nani, lakini leo wameibuka. Kwa nini? Kwa sababu ya hatua ambazo rais alikuwa amechukua hapo awali kuonyesha watu kwamba wana uhuru wa kutoa maoni, wana uhuru wa kushiriki katika maendeleo ya nchi kama ibara ya 21 ya katiba inavyotaka. Sasa leo hatua ambazo zinafanyika sasa hivi zinatuma ujumbe gani kwa Watanzania? Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo, unless kama kuna mwenzangu ana kitu kingine. Asante.